Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, niliwaambia leo nikukaa kwa kutulia kabisa. Shumimi bwana, naona leo ameamua kuishika Instagram kwa jumbe tofauti tofauti, na sisi tunakuletea kama zilivyo.
Okay. Mm.
Shumimi bwana, baada ya kutoa malalamiko kwamba Lukamba alikataa kulea mtoto wake, akadai kwamba mwanaume ambaye yuko na Shumimi kwa sasa hivi ndio mwanaume ambaye awajibike kulea mtoto wake, na Lukamba akasema huyo mtoto sio.
Sawa. Sio wa kwangu. Mm. Kwa mtoto sio kama umeshapata mwanaume mwingine, huyo mtoto ni wa huyo mwanaume. Inaonekana toka zamani ulikuwa naye. Alafu mtoto wangu ukiangalia kijana kanafanana babake hatari. Lakini baba akamwambia huyo nimegundua sio wa kwangu huyo mtoto. Hatari. Anga hapo.
Wakati kuna wanaume ambao hawafanani na watoto na wanasema penda sana, hata kama yuko na mwanaume mwingine haina shida, mimi mtoto wangu.
Hizo na bado mwanangu napenda sana ule damu yangu ile. Lakini mtoto yani haina shida mtoto wangu yule. Kwa maana yake hapo nakuta vitu vidogo vidogo sana hivyo vina
Hivi unaweza kukuta mwanaume alikuwa na mwanamke, alafu yule mtoto akachitiwa, yule mwanaume, yule mwanamke akazaa mtoto nje ya ndoa, alafu akaja akaachana, akaenda kwa mwanaume mwingine, huyu mwanaume akaendelea kumlea yule mtoto.
ya inawezekana kawaida kabisa.
Wewe unakuwa unajua ni wa kwako.
Na inawezekana na watu wengine wanaenda hata mbali kabisa, nafikia hata hatua ulikuwa na mimi hata mshaachana, alikuwa na mimi mtoto wako anakuja kwambia hata baadaye sio mtoto wako. Kwamba sio wa kwako hivi nini, au anabaki hivyo anakuwa tunamhudumia licha ya kuwa sio mtoto wako.
Hayo ndo matukio sasa anakuja kuongezeka Tanzania, watu wanauawa bila. Tumemkuta mtaroni kule amechomwa kisu.
Chinjwa si hatujui sababu ni nini, kumbe mtu alikuja kuja kujua ukweli, ndio hivyo maisha. Unajua mambo ni mengi sana. Wanawake unaambiwa
Yaani umemwacha mwanaume wa watu ametunza mtoto, amemsomesha mtoto, alafu amfikia hatua fulani hivi unaona mzigo tayari umeshaisha.
baadaye kuja unamletea habari za kijana anaweza kujitegemea.
Kijana anaweza wewe mtoto sio wako.
Unajua sio wa kwako. Ngoja tu nikwambie ukweli, nimefikisha miaka mingi sana. What? What did what did eh?
Ngoma movie za kibongo.
Za kibongo. What did?
What?
Kwa maana yake kwamba bana, mimi nimeficha miaka mingi na nadhani mtoto ambaye unamuita ni mwanao ambao sio wa kwako, inaanzia movie hapo. Asije na miaka 14.
Sasa bwana Shumimi amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine, anasema kwamba huyo mtoto wako hujawahi kumhudumia bila mimi mama yake kulipia. Tena wewe kaka ungenyamaza tu na ungeacha kuongea ongea uongo wakati unajua kabisa hapa haupindui na ushahidi kwamba na ushahidi upo. Anasema kama kwangu hupindui, ninao kwamba ninao kesho nitawapa hawa mbea wenzio. Narudia kusoma hapa, sijui ameandikaje hapa kidogo. Anasema kwamba huyu mtoto wako haujawahi kumhudumia bila mimi mama yake kulipia. Tena wewe kaka ungenyamaza tu na ungeacha kuongea ongea uongo wakati unajua kabisa hapa haupindui na ushahidi kama kwangu kwamba hapa haupindui na ushahidi kama kwangu hupindui ninao. Tena nitawapa hao wambea wako, wambea wenzio kesho.
Okay, kwa maana yake anasema kwamba yani kwake, yani na ushahidi unao kwamba hapa kwangu haupindui.
Hupindui. Okay.
Yani kwamba yeye mwenyewe ajijua kwamba ila huyu mdada huyu kwa huyu mdada ana vitu vingi sana vya kwangu. Kwake hapa ni
Anasema na ushahidi ninao kwamba hapa kwangu hupindui. Okay.
Kwa maana yake Lukamba.
Yaani manake huyu mwanamke sasa kwamba hapindui.
Yani yeye anajikubali kwamba mimi Lukamba huna ujanja kwangu. Yani fanya hivi garagara ni nini miaka yote nenda, lakini kwangu ushafika. Mambo ni moto sana na ushahidi ni
Kwamba chochote utakachokisema mimi natuma video.
Kwa maana video za nini jamani?
Ukisema kitu nakutuma voice.
Hizo hao wanawake sio kuamini hao. Unakuta unaongea naye kumbe anachukua video anatunza.
Yeah.
Ipo siku unakuta ndo ile tabia ya kuwa unaongea ongea na maex sometimes inakuwa sio vizuri kwamba washajua hapa ana mke. Umeshaoa alafu unakuwa unampigia ex wako. Anakuwa anachukua video, anachukua nani, anachukua anarekodi, unaongea naye sio bana.
Kana kwa kana kuchombeza vimaneno. Lakini wewe vipi ndugu yangu? Mimi nilikuwaga sio fundi ati inaonekana simu umetulia. Hamna, ulikuwa fundi.
Huyu hamna, huyu gogo huyu, yani huyu hamna, yani huyu. Yani kwa hiyo unajua unaanza kumpondea, mwisho wa siku anaanza kutafuta namba sasa za mke wako ili aje amtumie. Kwa sababu wakati mwingine sio kurudi kwa ex kwanza kwa sasa unakuwa na ex wangu kwa ni mfundi, ngoja nimcheki. Alafu anajua huyu asibiteli yupo kwenye familia yake. Mwisho wa siku ndo inakuwa kama hayo sasa.
Mambo sio mazuri hapo. Naambiwa kwamba nitatoa ushahidi kwa waambia wenzako
Maana yake yeye anaenda kutoa sasa kuambia wengine sasa.
ambao yeye anawajua.
Wewe ulienda Wasafi kwa Mange Kimambi kwenye mtandao wa Mange Kimambi.
Yeye atatafuta wengine, kodi mkubwa, mtandao mkubwa ambao yani kiasi kwamba dakika zero tu watu wameshafika duniani mpaka BBC wanaanza kukuongelea. Mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba amevujisha vitu vizito sana. BBC umeshafika kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Alafu najua bwana, nilikuwa nataka niongee kwamba unaweza ukakuta watu wako makini sana na app ya Mange Kimambi kuliko Wasafi.
Mambo ni moto. Ya sasa hivi kule unajua kule kuna vitu vingi. Yaani kwa sababu hakuna page yoyote sijui ya nani ya nini au media yoyote ambayo inakuwa na taarifa zile konki kama za Mange Kimambi. Alafu wanatoa zile za ndani kabisa kwamba fulani, yani unajua mle kutakuta kuna viongozi, mawaziri, wabunge, watumishi wa Mungu, yani kiasi kwamba sehemu zingine ambazo kuwataja.
Ilikuwa ni kazi.
Yeye yani unakuwa kiongozi Mange ipo kwangu njoo. Sasa yani nyie ambako mnaogopa kwanza, mnagusa hiki kitu, wewe usi kiongozi mkubwa huyu. Taarifa na nani ipo kwangu, njoo mcheke wachafu hali ya hewa. Sasa watu wazima waende hivi. Yaani kule yani kila kitu wanacheza mpira, wana nani, yani vitu vile vya ndani kiasi kwamba Samatta
Sasa Asivi anazungumzia sana, kuna mtumishi wa Mungu mmoja sijui anadai mara sijui kafumaniwa. Kitu ambacho kwenye media kweli kutaja.
yeah. Huwezi kaandika sehemu zingine, huwezi kaandika. Yani yeye ndio maana watu wasema mpaka ina maana viongozi hawamuogopi, hawamuonyi. Au unajua siku hizi mpaka viongozi kwa siku hizi wanakuwa hii hapa hela chini chini usiniongee. Kwa wanakaogopa.
Sasa unakuta na wenyewe ni binadamu wanaishi.
Yaani
Kwa hiyo unakuta kiongozi fulani Nasu amefumaniwa. Ile unamchafua kusema kwenye jamii. Kwa lazima naye hata jiwahi bwana sikiliza.
Yaani kuna watu asivyo, yaani anachofanya mdada anakula hela kwenye pande kama wanaolipia bukubuku. Kuna wale wa kumfuata Mange sio kaniandika.
Yeah.
Yaani ukaanza kujua ipo siku. Yaani kwa sababu anasema ipo siku. Yaani hao wote maarufu wote ambao unajua wote nchi hii. Wanasema ipo siku nitajikuta kwa Mange Kimambi. Ndio maana Haji Manara alimwambia kwamba nakuomba, imebidi nikuwahi dadangu mpaka 2030 usiongee na kufurahisha. Umeona? Yaani Mange akasema kwamba kweli umenifurahisha, sitokugusa kabisa kwa chochote. Fanya unalotaka lakini sitokugusa. Kwa wapo hivyo sema mawaziri, dadangu hapo bana, kama maji hilo sina usiniongee chochote utakachokiona. Kwa sababu anajua kwamba hapa dada huyu ni hatari. Yaani ile namba yake kuweka ile sijui nini nini ya kulipia hapo, wenyewe wanatumia watu kulipa hela. Dada bana, nataka nikufurahishe bana, hapo kwa hela utakunywa kunywa maji milioni 10. Mimi najua tuna sisi bado vijana, damu bado ya moto, tunapita pita hivi. Sasa kaniharibia familia ndugu yangu. Sasa wewe una kwa kweli bana, sijali. Kwa unanipa miaka mingapi sasa? Wewe ni mwaka mmoja tu unaofuata na kuongelea. Mange ni hatari sana. Mange anapiga hela yani sehemu nyingi.
Tayari.